Hujambo na karibu katika habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Mimi ni Aboubakary Liongo. Tunaanzia huko Uingereza ambako mrithi wa kiti cha ufalme mwanamfalme William amesema ya kwamba bibi yake marehemu Malkia Elizabeth angejivunia kutawazwa kwa mwanawe Charles kuwa mfalme. Prince William alisema hayo katika tamasha la kusherekea kusimikwa ufalme baba yake King Charles hapo jana.
I want to say a few words about my father and why I believe this weekend is so important. But don't worry, unlike Lionel, I won't go on all night long. As my grandmother said when she was crowned, coronations are a declaration of our hopes for the future. And I know she's up there, fondly keeping an eye on us, and she'll be a very proud mother.
Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa utawala wa Taliban nchini Afghanistan kusitisha adhabu ya kuwanyonga watu hadharani. Watu hao hunyongwa kwa kupigwa mawe na kuchinjwa. Ripoti ya umoja huo wa Mataifa iliyotolewa leo huko Afghanistan imesema kwamba katika kipindi cha miezi 6 tu iliyopita, wanaume 274 walinyongwa hadharani. Pia wanawake 58 na vijana wawili wa kiume walikabiliwa na adhabu hiyo ya kunyongwa hadharani, kitu ambacho Umoja wa Mataifa umesema ni kinyume na mkataba wa haki dhidi ya mateso wa umoja huo. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Taliban imetetea hatua hiyo ikisema inafuata sheria za Kiislamu zinazoiongoza Afghanistan. Nchini Marekani, katika jimbo la Texas, watu 7 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya dereva mmoja kulipamia kundi la watu waliokuwa kituoni kusubiri basi. Eneo lilipotokea tukio hilo ni makazi ya wahamiaji wasio na makazi. Tukio hilo limetokea siku moja tu baada ya mtu mmoja hapo siku ya Jumamosi huko huko Texas kufyatua risasi hovyo kwenye jengo la maduka na kuwaua watu 8. Waziri wa elimu nchini Serbia Branko Ruzic amejiuzulu wadhifa huo kutokana na tukio la kuuawa kwa wanafunzi 8 na mlinzi mmoja. Tukio hilo lilitokea kwenye shule moja jijini Belgrade baada ya mwanafunzi mmoja kuwafyatulia risasi wenzake. Siku moja baadaye, watu wengine 8 waliuawa kwa kufyatuliwa risasi na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20. Katika taarifa yake kwa umma, waziri huyo wa elimu wa Serbia amesema ameamua kujiuzulu ili kubeba dhima ya tukio hilo. Barani Afrika, mwandishi mmoja wa habari huko nchini Cameroon ameuawa jana usiku kwa kupigwa risasi na mtu asiyejulikana. Shirika la habari la Reuters linaarifu ya kwamba mwandishi huyo Anye Ndenso, ambaye ni mkuu wa jarida la kila wiki linalojihusisha na habari za utetezi, aliuawa na mtu mwenye silaha kwenye baa moja katika mji wa Bamenda ulioko kaskazini magharibi mwa Cameroon. Huyo ni mwanahabari wa tatu kwa mwaka huu kuuawa nchini Cameroon, hali iliyofanya Umoja wa Mataifa kuelezea wasiwasi wake kuhusiana na mazingira ya vyombo vya habari na waandishi wa habari duniani. Deodatus Balile, ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania TEF, amelaani tukio hilo na kutoa wito kwa Umoja wa Afrika kuingilia kati kuzuia matukio kama hayo.
We have received the sad news about the passing of the three journalists in Cameroon, and we are seriously concerned that the perpetrators have tried and are now killing the messenger, something which should not be happening. We would like to see African Union stepping in to stop this situation, which is uncalled for.
Kwa kumalizia, tugeukie burudani ambapo hapo jana kwenye tamasha la sherehe za kusimikwa ufalme King Charles huko London, wanamuziki mbalimbali maarufu walishiriki, lakini alikuwa ni Lionel Richie aliyekonga nyoyo za waliohudhuria, akiwemo Mfalme Charles na mkewe Malkia Camilla, haswa katika wimbo wake maarufu wa All Night Long. Mwisho wa habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, mimi ni Aboubakary Liongo, kwa heri kwa sasa.